Nam, tusalie katika siasa ambapo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza umeendelea kukosolewa vikali na viongozi wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kufeli kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Viongozi hao wamekashifu hatua ya serikali ya kuongeza idadi ya polisi wanaoenda nchini Haiti, akisema kwamba Kenya inahitaji askari wengi zaidi kukabiliana na makundi haramu. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Viongozi wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wameendelea kukashifu serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kuwa imeshindwa kukabiliana na makundi haramu nchini.
Ametuharibia biashara, watu wamemkataa, ndio atuhangaishe. Amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie,
Nimesikia juzi nimeongea maneno ya Mungiki kurudisha Mount Kenya, nikaona watu wanakasirika sana. Kuna mmoja mbunge wetu hapa Laikipia East Gacheri alisimama kwa Inooro akasema Gen Z wametumwa na sisi watu ya Mlima Kenya.
Wakizungumza baada ya ibada Jumapili katika kanisa la PCEA Matanya, kaunti ya Laikipia, wamesema kuwa ni kinaya kwamba serikali inatuma askari nchini Haiti wakati makundi haramu yanawahangaisha Wakenya, huku wakitoa mfano wa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga aliyefika kwenye mkutano wa maombi wa Dorcas Rigathi na wafuasi wake.
Kipchumba Murkomen, it cannot be. We cannot allow these criminals to come here and fight our people.
Sasa umeanza kuingilia wamama, unapata wamama kwa maombi, una cause violence kwa mama zetu. Hiyo na sisi kama vijana hatutakubali.
Gachagua amemkosoa Rais William Ruto kwa kukosa kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni. Amesema kuwa zaidi ya miaka 2 tangu Ruto alipochukua uongozi, Wakenya hawajapata maendeleo kama walivyotarajia.
Mimi nilikuwa namwambia rais, tafadhali rais, si tutimize zile ahadi tulipatia watu ya Laikipia, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya. Tuwajengee barabara, tuwaunganishie stima, tuwapatie maji.
Clement Masombo, KT.